Na mtazamaji, leo Jumatano tarehe 31 Januari mwaka wa 2024, drama kubwa imeweza kushuhudiwa mjini Machakos baada ya mwanasiasa maarufu kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi kwa makosa ya mazito. Kulingana na ripoti zilizopokelewa na mwanasiasa huyo anayesemekana kuwa MCA wa wadi ya Kalama, alikamatwa na maafisa wa polisi nje ya mahakama ya sheria ya Machakos. Boniface Maeke alipoona maofisa hao walikuwa makini na kumkamata, aliamua kujitetea kwa kuanza kuigiza ama kuzua drama na kujibwaga chini, huku akiweza kupinga kukamatwa. Kwa bahati mbaya akaweza kuvunjika mguu katika purukushani hizo, na hii ikasababisha kuzuka kwa ghasia nyingi mahali hapo, kama unavyotazama katika baadhi ya picha hizo ambazo tumeweza kuzinukuu kwenye skrini yako. Inasemekana Maeke alipambana na maafisa wa ukaguzi wa kaunti ambao walikuwa wakitaka kumkamata kwa uhalifu fulani ambao alikuwa ametenda katika kaunti hiyo. Baada ya kuvunjika mguu, alianza kuwashutumu kwa kukimbia juu ya mguu wake na kujaribu kumdhuru. Nikirejelea taarifa hiyo iliyosambazwa na kenyans.co.ke, dramas politician stripped by Kanjos breaks leg avoiding to be arrested. Hata hivyo, tukio hili limeibua hisia na hisia nyingi tofauti kutoka kwa Wakenya, huku wakibaki kushangaa kutokana na hatua ya mwanasiasa huyo kukataa kukamatwa. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani ya mchanganyiko na hisia zako kuhusu jambo hili? Jisikie huru kushiriki hapa chini ya video hii katika sehemu ya maoni, na tafadhali usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.